Na makampuni mengi ya kibiashara na ya kiuwekezaji kutoka Italia yaliyokuwa yanafanya kazi ndani ya taifa letu. Kipindi cha miaka ya 2000 hapa tumeona makampuni mengi ya Italy yakiwa yanapungua katika uwekezaji na ufanyaji biashara ndani ya Tanzania. Na sasa kupitia diplomasia ya uchumi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameamua kufungua taifa letu, makampuni ya Italy karibu 40 tunayo hapa kwenye mjadala huu wa jinsi gani sasa ya kuendeleza ushirikiano wetu wa kibiashara na kiuwekezaji ndani ya taifa letu. Tunafahamu kabisa tunazo fursa nyingi. Kwanza kijiografia, Tanzania tulipo ni sehemu sahihi kabisa ya uwekezaji. Wawekezaji wanapokuja kuwekeza Tanzania wana uwezo wa kuifikia Afrika Mashariki, lakini Afrika yote, lakini wakiwekeza ndani ya Tanzania pia wana uwezo wa kuifikia dunia kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunasema Tanzania ni gateway to Africa and to the world. Na ndio maana mnaona Mheshimiwa Rais amelifungua taifa letu na tuko hapa sasa kuongea na wafanyabiashara na wawekezaji hawa kutoka Italy na Tanzania. Jana tulikuwa na mjadala mzuri sana, tuliwakutanisha wafanyabiashara wa Tanzania na wa Italy, tunaita B2B Business Forum. Tulikuwa na mjadala mzuri sana. Sasa wafanyabiashara wetu waone ni jinsi gani ya kufanya kazi pamoja na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Italy. Kwa hiyo tunazifungua fursa hizi, mijadala hii imekuwa ni mema na tunafahamu kabisa Watanzania wana uwezo wa kushirikiana na wawekezaji wetu kutoka nje. Kwa hiyo tunajengeana mema hayo ambayo tunatakiwa kushirikiana tuweze kufika kule tuna.